Yes, mwanangu. Hujamaliza tu kuosha vyombo?
Eh.
Malizia basi ukaoge nikuagize sehemu.
Mama, mbona kama shughuli zako ni za haraka haraka? Subiri kwanza nimalize kuosha vyombo ndo nitume.
Basi sawa mwanangu, fanya haraka haraka hapo malizie ukaoge maana umechafuka ka kitu gani? Nikuagize sehemu.
Basi sawa mama.
Wewe mwana. Mke wangu. Naona muda unaenda sana sasa hivi. Hivi mradi tunakula saa ngapi?
Leo hatuli, tutakula huko kwa malaya wako.
Malaya tena?
Eh, au unaowapelekea hela ambao unaongea nao ndio utaenda kula huko huko. Leo hatuli humu ndani.
Hivi mke wangu, mbona siku hizi unakuwa na vijineno neno vya chini? Au ushaanza kusikiza maneno ya mtaani? Kuna watu wanakuletea hizo habari, si ndio hivyo?
Hakuna mtu yoyote ambaye ananipa umbea, ila habari zako mtaani zimeenea kwamba wewe ni malaya na hela unachukua unawapelekea malaya zako. Wewe ndio unayefanya maisha yetu yanakuwa ya ajabu ajabu, kila siku maisha humu ndani magumu magumu magumu. Sababu yote ni wewe hapo. Uheshimu ndoa yako, kuwa na heshima na ndoa yako. Sio kila siku unaenda kwa malaya zako. Jali kwanza familia yako, sio unajali hao malaya zako huko nje.
Sasa naona humu ndani tumekuwa wote mabeberu, kila mtu ana ndevu. Sasa nasemaje? Kama unasikiliza maneno ya mtaani na kuyaleta humu ndani, unachokitafuta utakipata.
Hebu nipishe bwana, kwani kinachoongeleka ni uongo?
He, naona siku hizi naona humu ndani tumekuwa kama wote ni wanaume. Yaani haiwezekani na kuuliza swali vizuri kabisa kama mke wangu, halafu wewe unanijibu vile unavyojisikia wewe. Mimi ni mpole sana mume wako, nafikiri unanijua. Ila siku nikikukamata kwenye hichi kiganja changu, nitakufanyia kitu kibaya ambacho hujawahi kufanya. Nafikiri unanijua.
Wewe ndio unayesababisha maisha yetu yanafanya yanayumba. Kila siku maisha yetu yamekuwa ya ajabu ajabu kwa sababu hujali familia yako na huangalii familia yako inaendaje. Wewe kazi yako ni kujali malaya zako. Sasa mimi nimechoka. Nimekuchoka na sikupendi we mwanaume. Kwa hiyo ninachokifanya hapa ili tuondokane na hii mabala, mimi naondoka na watoto wangu nyumbani.
Haiwezekani hayo maneno yote unayozungumza wewe unayatoa kichwani. Yaani kwa akili zangu hata nikitumia akili za utoto ya mtoto wetu pale, hawezi jua kama haya maneno yanatoka kichwani kwako. Mtu tu anakuletea hizi maneno humu ndani. Ila sasa nasemaje? Mimi sina mwanamke, sina malaya wala kahaba huko nje. Nafikiri umenielewa wewe malaya.
Na unamwita malaya?
Wewe ndo malaya.
Mimi malaya?
Yaani humu ndani naongea na nani zaidi ya wewe? Kuna mwingine humu ndani?
Mimi malaya?
Wewe ndo malaya.
Mimi malaya leo mume wangu. Mume wangu leo mimi malaya. Nimekuzalia watoto watatu kwa uchungu, leo unaniita mimi malaya. Sawa, naondoka naenda nyumbani kwetu na nakuachia hata mtoto hata huyu, hata mmoja, naondoka na watoto wangu. Mwanaume mpumbavu sana, usiojali familia. Sasa naondoka na sikuachii mtoto, ni mwanaume mjinga sana
Unanitukana mwana? Mjinga sana mwanamke, una akili wewe? Una akili na kuuliza wewe? Nitakunyoa nywele yako mjinga wewe. Toka hapa. Kuja nikuue mimi.
Hidaya, jana nimepita pale na kuona bonge la jitu mbavu sita zile. Ha!
Wewe naye umezidi. Fuatilia mambo ya watu, una hata haya mwangalia haya kilichokufanya ukaangalia ulitumwa. No. Una haya ndo kazi ilokuleta hapa mjini au?
Wewe sister nao umezidi. Utakuja ufe na ukimwi bure. Mababa yote yale ya nini? Au unapenda kitambi? Useme.
Ndio nishafanya sasa mtamwani. Kwani vipi? Si nimefanya mwenyewe. Kuna neno lazimisha au vipi mwanitaka ni? Semeni basi kama mwanitaka. Eti wanitaka.
Bana sasa mimi nataka upeleke wapi?
Ndio labda haya tulichokufanya ukasema hapa. Imekuuma nilivyofanya au? Kwani hamna majibu? Na miuliza vizuri sana. Au vipi? Wanitaka, waniweza kwanza? Utaniweza? Acheni. Umesikia? Yule ndo nishampenda babu kama ni ukimwi. Acheni.
Ni tu nife nao. Ndo kasha data hapa. Vipi unajipya la kuongea?
Haya.
Wewe vipi mbio mpaka unakimbizwa na jini mwenzetu?
Nikupashe habari juu ya yule alikuwa akiutibua moyo wako.
Nani huyo? Hem, tumwagie utamu tu usikie.
Unaonekana na bonge la ukwaju. Hem tupe basi mapema si tujue.
Nyie nani? Madume mazima mna hata haya. Hebu shoga yangu nimwagie mie.
Basi shoga yangu nikwambie. Hivi yule Okwena ukona.
Kwena.
Okwena shoga yangu. Leo ngumi huko mtaani.
We.
Hey, dada. Shoga yangu leo asubuhi.
Niambie.
Natoka zangu kwangu, nenda chooni. Fika chooni dada nasikia chumba cha pili. Kulpu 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 kulpu, sinajua kuku dada.
We.
Nikatoka pale nikaenda kwenye kipembe pale shoga yangu. Natega nasikia mwanamke huko Okwena. Nipe talaka yangu. Kwanza nimekuchoka. Si mwanamke mwenyewe kwanza mwanaume mwenyewe sikupendi. Sijui nimezalimishwa dada.
Acha basi.
Sinaelewa shoga yangu, sinaga sio mbovu.
Kwa shoga yangu nataka uniambie lile dumu la supu limeshasepa. Mama, ile jimbo nilikuwa nalitaka, nilikuwa nalisubiria, acha tu nitaenda. Ila shoga yangu sije ukaona unanidanganya hapa mama, nikatoa mguu wangu kwapu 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 kufika kule na mkuta. Bana tutagombana udugu. Upo?
Angalia usije ukauponza.
Tauponzana yapi? Wakati mwingine nilikuwa namtaka. Acha babu niingie kwenye nafasi yangu. Tulia tulia hapo hapo.
We nawe tushakuzoea maneno yako ya uongo uongo. Hiyo unaongea hapa sijui kama ni ukweli wowote.
Shoga, mimi sinaga shombovu. Si unanielewa mambo yangu?
Nakuaminia.
Amwamini twendeni.
Kama vipi jamani, twendeni. Mimi naona tu kama hapa tunachelewa.
Nataka sasa kufika hapa shoga yangu. Uonyeshe bwana. Sinaelewa mimi sinaga shombovu.
Mama, si unanijua?
Ndio maana nakwambia wewe.
Ni hapa tukifika shoga yangu.
Mke wangu, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani katika wanawake Mungu amewaumba, basi wewe amekupatia. Na ndio maana nikikumbuka ile siku ya kwanza nilipokuona, haki ya Mungu moyo wangu ulimteka. Sema kuna kitu kidogo tu unakosea mama yangu. Unajua unapoambiwa maneno na watu ukawa unaigiza kwenye moyo, inaleta kitu kimoja kinaitwa hasira. Ile hasira inakuja kugombanisha. Hata kwenye maandiko nakumbuka imeandikwa mwanamke mjinga ndiye anayebomoa nyumba yake kwa mikono miwili.
Sio kwamba nasikiliza maneno ya nje, tatizo nikisikia mimi kama mwanamke lazima liniume. Kama unaniona nina hisia nakupenda mume wangu, sio kwamba sikupendi. Tatizo ananiuma ninayoyasikia huko. Mimi kama mwanamke nina moyo, ni binadamu na moyo wa kuumia. Kwa mume wangu kama yashaisha basi tufanye yameisha tu, tugange yajayo. Unajua nakupenda sana.
Nalijua hilo mpenzi wangu, na ndio maana nilikuweka ndani. Nilipita sana na nilizunguka sana, ila nilikuona wewe malkia wangu. Wewe ndo barafu wa moyo wangu. Hakika nakupenda sana.
Nilisema mimi kule na lidomo langu libaya nikasodolewa juu.
Ah, shoga yangu. Haya ndo yameachika hapa. Ah, usinishike kijola changu vipi? Hujui hata bei yake ndugu yangu. Hata bei ya kijola. Umekuja kule hai mama mkupu mkupu. Umeacha nikawachamba mashoga zangu hapa. Tena wakaniona mbaya. Udugu. Haya, hapa ndo nini? Tuongea na wewe huku sikudhalilika huku.
Sasa mimi nilikuwa nawatania.
Watutania hiyo vipi? Ndo kututania kwa vipi? Hujui kama yule nampenda.